Mmegombania nini tena? Kwa nini? Ah, Edo, huu sio wakati sasa wa kukaa kujibizana na mwanamke kutaka kujua nani bora nani sio bora. Huu sio wakati kabisa. Makosa tunayafanya sisi wenyewe, sio wao. Makosa tunayafanya sisi. Wewe mzazi unatakiwa uchukue muda wa kukaa kuzungumza na watoto wako. Unajua shida ni nini? Shida ni pale wababa wengi tunapojifanya tuko bize na majukumu. Kweli kuna muda tuko bize na majukumu, lakini kuna muda tunatakiwa tuwe bize na familia zetu. Mimi siamini kama kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili tunakuwa bize, sio kweli. Hata kama tutakuwa bize kwa muda wote, tunakosa hata masaa mawili ya kukaa na watoto. Hilo ndio kosa. Kwa hiyo mwache aimbe anavyojisikia yeye. Hiyo nyimbo akiimba sio dhambi, sio dhambi, ni jambo zuri, kwa sababu wao ndo wanashinda na mama yao. Sio dhambi hiyo nyimbo wakiimba wanamwimbia mama yao, sio dhambi. Unajua shida iko wapi? Shida, unajua kila kitu ni tunafanya sisi, hilo linajulikanika kabisa, ulimwengu mzima unajua wanaume ndo tunafanya kila kitu. Mimi ndo naenda kazini, naenda kutafuta hela, narudi watu wale. Wewe unapoleta chakula nyumbani, tunapokosea tunaenda kumkabidhi mama, mtoto aoni. Kuna muda tunarudi usiku, watoto wamelala. Kama baba mwenye uelewa, kamwamshe mtoto ajue babangu jana alirudi. Hii wababa wote wenye akili zao timamu wanaojali familia ndio wanavyofanya. Umerudi saa 2, mtoto amelala, kamwamshe. Umeshindaje? Umekula nini? Nimekuletea juisi. Mtoto anajua kwamba jana baba alirudi na aliletea juisi, inakaa kwenye memori yake. Sijui unanielewa? Baba anataka mpira, kesho rudi nao, mkabidhi yeye. Baba anataka suruali, kesho rudi nayo, mkabidhi yeye. Kwa hiyo unapofanya majukumu yako alafu akiwa anaona, ndio kichwani mwake kunamjengea kwamba baba yangu ananijali. Sasa wewe unachokifanya, unatoka saa 12 asubuhi, unarudi zako saa 4, watoto wamelala, unakula, unalala, saa 12 haupo. Mnakaa nyumba moja, lakini kuonana kwa mwezi mara moja. Unahisi huyo mtoto ataimba nani kama baba? Lazima aimbe nani kama mama, kwa sababu akiamka akisema nataka mayai, mama anaenda kumnunulia dukani. Yeye anachojua mama yake ndo anatoa hiyo hela, kumbe hela uliiacha wewe. Hila ukutaka kumuuliza mtoto anataka nini. Mama yake anamuuliza leo niwapikie nini? Ubwabwa maharage, anaenda anawatengenezea. Kwa hiyo lazima moja kwa moja inamjengea kwamba mama ananipenda sana kuliko baba, mama ni wa maana kuliko baba. Ndio hiyo inawajengea, ni vitu vidogo tu hivi kweli. Haya, tunakuja mfano holiday. Holiday, mzazi unatakiwa umchukue mtoto mpeleke dukani, achague anachokitaka, lipia. Lakini wewe unamwambia kabisa, mama nani, chukua watoto wako nenda nao Kariakoo, hela hii. Kwa nini wao wasimuimbie nani kama mama? Kama unataka nyimbo hiyo, hakikisha na wewe unabadilika. Anza kufanya majukumu yako kama baba ili wakuimbie nani kama baba. La sivyo bado itaimbwa tu nani kama mama mpaka tufe. Sasa kama unahitaji hiyo nyimbo uimbiwe na wewe, basi unatakiwa kuanzia leo ufanye majukumu yako. Kila unachokifanya kwa mtoto wako muonyeshe, nimekununulia padi hapa, nimekununulia hiki, nimekununulia hiki, hiki hapa cha kwako, nimekuletea hiki. Lazima utaimbiwa nani kama baba. Sawa Edo? Badilika. Haya, mimi ndo nilikuwa naelekea kazini hapa. Haina shida. Nani kama baba mchezo.